Leo wakati tuko kwenye press, kocha Nabi aliulizwa swali katika mechi mbili Sports Federation, mechi ya mwisho na hii ya juzi alivyocheza mechi ya kirafiki. Goalkeeper Djigui Diarra aliruhusu magoli 5, 3 akifungwa na Abdul Suleiman Sopu, 2 akifungwa na Vipers. Hii inamaanisha kwamba katika defense line ya Young Africans bado kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Ni kuongeza mchezaji katika back line au ni kumfanya Djigui Diarra kama vile ana fatigue apewe mechi mtu mwingine.
Najaribu kukumbuka hapa kumbukumbu zangu duniani, Manuel Neuer, David De Gea, Edouard Mendy, hawa nakutajia best goalkeepers Europe, lakini pia kina Buffon, kina Casillas ambao walishacheza mpira kwa mafanikio makubwa. Kila nikikumbuka sioni hata kipa ambaye hajawahi kuruhusu bao. Wote wamewahi kuruhusu mabao. Kwa
Lakini mabao 5 mechi mbili, yani hapo ndo question.
kuna mechi moja moja tu De Gea aliruhusu mabao 4 dhidi ya Brighton msimu uliopita, dhidi ya Brighton na Manchester, mechi ya mwisho De Gea aliruhusu bao 4, unakumbuka? Sawa. Lakini pia Emmanuel Neuer ameshawahi kufungwa mabao mengi kwenye mechi moja. Kwa hiyo hakuna kipa duniani ambaye hajawahi kufungwa. Lakini kumpa mapumziko kipa naona ni jambo sahihi, lakini unampa mapumziko, replacement yake ni Mshery. Je, unaamini Mshery anakuja kukupa kile ambacho Diarra anaweza kukupa? So far Mshery ni kipa mzuri, lakini pia anapenda miguu yake, anaweza kucheza na yeye kama Diarra, lakini tuwe wa kweli, Diarra kwenye kikosi cha Yanga, Eric Johora, Mshery, for me nadhani Diarra anabaki kuwa goalkeeper namba 1, na hata kwenye game ya kesho for me nadhani Diarra ni mtu sahihi kwenda kuanza.
Kwenye mechi zilizopita kwa upande wa Simba Sport, macho ya mashabiki wa Simba yalikuwa kwa mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Lakini kama mzungu aliwa disappoint fulani hivi, ni wakati sahihi wa sasa hivi kumtazama mchezaji mpya kwenye kikosi kwenye mechi ya kwanza au mechi mbili ukaanza kumdescribe?
Kwenye football, modern football and science as a football, you can't measure a player for few minutes. Mchezaji anahitaji apate muda mumuone, lakini mimi nimetumia dakika 15 tu kujua Dejan Jovic kama ni mchezaji mzuri. Positioning, eneo ambao anajiposition ili alisave mpira, lakini pia first touch, mpira wake wa kwanza kugusa kwenye mpira, lakini pia mguso wa mwisho, mpira unapotoka,
Mpira wake wa kwanza kugusa kwenye mguu
yes, ni first touch, lakini pia mguso wa mwisho, mpira unapotoka kwenye mguu wake kwenda kwa mtu mwingine, pia unaona kwamba huyu ni mchezaji ambaye anahitaji kukutana na kuzoeana na wenzake, lakini pia baada ya kuzoeana na wenzake nadhani anaweza akadeliver. Kwa namna ambavyo nimemwona anafanya movement, body structure, ni mchezaji sahihi. Simba wanatakiwa wawe wavumilivu. Nina imani Dejan, for me na guarantee 10 goals and plus kwenye msimu, magoli 10 na zaidi.
kwenye msimu unaokuja. Wakati tunapiga story, nimepiga nayo story nyingi sana kwenye huko usajili na nini na nini. Kuna siku uliniambia kuhusiana na Cesar Manzoki. Uliniambia Manzoki atakuja atacheza na Young Africans kwenye mechi ya kirafiki akiwa na Vipers. Ataenda Uganda, atarudi, lakini kwenye ngao ya jamii Manzoki lazima atakuwepo.
Mimi huyo.
Wewe huyo. Nayo.
The Emperor Cesar Manzoki. Sio kwamba wewe tu, hata mimi nimesikitika kuona achezi Simba au achezi Tanzania. Ni quality ya player ambaye for me nilikuwa natamani kumwona anacheza Tanzania, lakini bado nina imani kubwa.
What happened?
Kilichotokea, Cesar alikuwa amebakisha sehemu ya mkataba wake dhidi ya na Vipers wa miezi kama miwili mitatu, ambao mwezi Oktoba nadhani mkataba wake unaweza kwenda kuisha. Na taarifa ambayo ilisemekana Manzoki alisaini hadi 2025 sio za ukweli, na baada ya mkataba wake huu ambao anao mwisho Oktoba ukiisha, nina imani dirisha dogo Manzoki atakuja Tanzania.
Lakini sasa turejee hapa. Manzoki anakuja dirisha dogo. Majina ya Champions League ambao timu zitakazoshiriki Champions League mwisho ni ya Agosti 31. Obvious mechi zitakuwa zimeanza na Simba atakuwa amepeleka majina, Manzoki atakuwa bado hayupo kwenye klabu ya Simba.
Yeah.
Manzoki atakuwa na Vipers na atakuwa kucheza Champions League akiwa na Vipers.
Akishache
Haudhani kwamba Simba Sport Kama umepoteza muda hivi, walitakiwa kusajili striker, kutafuta striker mwingine apart of Manzoki, kwa sababu hata ukiangalia Simba Sport ya msimu uliopita shida ilikuwa kwa mastreka.
Je, unaiona hiyo quality East Africa ya mtu ambaye anafanana na ubora wa Caesar?
Ni kweli sio tu East Africa, tuseme kwa Afrika. Ni kweli kuna mchezaji anayenanilia ambaye anamzidi quality za Manzoki Afrika.
Ni mention wachezaji bora ambao walifanya vizuri kwenye kipindi hiki cha msimu uliopita Afrika.
Yes.
Frank Mbella, Asante Kotoko, best striker. Ano Yohano kutokea Ghana pia alifanya vizuri, lakini tayari ameshakwenda Al Masry. Ukienda South Africa, Peter Shalulile ameshasaini mkataba na Mamelodi.
Yeah, sure. Ameongeza miaka 5.
Yes, na Mamelodi. Ukienda Zambia, Banda, Lick Banda mabao 16 na Red Arrows. Aliwezekana alikuwa na form. Je, unaamini kwenye quality? The answer is no. George Mpole mabao 17. Unahisi ana quality ya kuja kuwasaidia Simba kimataifa? Majibu unayo, ndio maana yuko Geita mpaka sasa hivi. Ukienda Uganda, Cesar Manzoki alikuwa na kiwango bora, lakini ukienda Kenya, kuna striker mmoja wa nadhani wa kama sio Tusker ni Kariobangi Sharks, anaitwa Eliki wa Eliki nadhani ni wa Tanga kama sikosei, alifunga mabao 16. Ukienda Ethiopia, mshambuliaji wa bora ambaye alikuwa St George amekwenda Mamelodi. Ukienda sidhani kama tunaweza kwenda kubata na Al Ahly kuchukua mchezaji pale, no. Laja, no. Wydad, no. Labda tuende Al Ahly Tripoli Libya, na bado utapata hiyo quality, utahangaika, mwisho siku utarudi kwa Vipers kwenda kumtaka Manzoki. Kwanza, kwa nini Manzoki? Kwa sababu Manzoki mwenyewe alionyesha kutaka kucheza Simba, cha kwanza. Cha pili, faida ambayo iko kwa Manzoki pia ni language. Manzoki kama umefuatilia interview zake, anaongea Kiswahili vizuri kabisa, kwa hiyo ni rahisi kuadapt maisha ya Tanzania, lakini pia idadi ya Wakongo ambao wako Tanzania wangeweza kumfanya Manzoki adapt haraka.
Anaongea Kiswahili.
Kwa hiyo sio kazi, yani kumfanya Manzoki kuadapt mpira wa Tanzania ilikuwa ni rahisi kuliko kumchukua Frank Mbella kutokea Asante Kotoko aje kuadapt mpira wa Tanzania. Ndio maana unaona viongozi wa Simba walikuwa busy kumtafuta Manzoki kwa sababu walikuwa wanajua kuna factor ambazo zitamfanya Manzoki adapt haraka mpira wa Tanzania ukilinganisha na washambuliaji kutokea mataifa mengine.
Sasa kwa striker zilizoko Simba Sports sasa hivi hazikufanya vizuri msimu uliopita. Kulikuwa kuna Meddie Kagere, kulikuwa kuna huyu Mkongo naye tayari ameshapata timu yake Chris Mugalu.
Chris Mugalu,
Lakini kulikuwa kuna yes, nani anaitwa Papa John Raphael Bocco, kuna Kibu Dennis.
Captain Fantastic. Kibu alikuwa na mabao 8.
Kwa striker sasa hizo unaiona wapi Simba?
Kibu alifanikiwa, lakini kwa sababu Kibu akiwa Mbeya City alifunga mabao 8.
Yeah, Kibu alifanikiwa.
Akaja Simba aka maintain mabao 8 akapata.
Kwa hiyo Simba Sport wanatakiwa kuenda na wachezaji wale wale kimataifa, wanaweza wakatoboa Moses Phiri.
Moses yupo, wana Moses Phiri, wana Dejan Jogovic, hayo maingizo mapya, wana Habibu Kiombo. Nina imani kwenye hao wachezaji, kama mwalimu aliwapendekeza wasajiliwe, nina imani wanaweza wakawavusha Simba kwenye hiyo hatua.
Asante.
Nashukuru.
Bana, nilikuwa na Khalidi Chukuchuku, mimi ni Sports Lady Diana Songa, unaweza kuniita professional player. Nyuma ya kamera ni Jumanne Makabi anifanya mimi na Chukuchuku tunaonekana vizuri. Hii ni BoiPlus TV na BoiPlus Media, tunasema update guarantee. Unaweza kutufollow kwenye Instagram kama BoiPlus Media na YouTube unaweza kusubscribe channel yetu kama BoiPlus TV.